Nataka niombe na wewe mwanamke ambaye una shida ya kujiridhisha mwenyewe, yaani unatumia vifaa mbadala au mikono yako kwa ajili ya kujiridhisha mwenyewe kihisia. Hili jambo ni pepo kabisa na ni pepo kamili, na kuna madhara mengi ambayo yapo katika ulimwengu wa roho hasa unapofanya jambo hilo. Lakini pia nataka nizungumze na wewe ambaye umekuwa umeathirika kwenye jambo hili, umekuwa mtumwa wa jambo hili. Wakati mwingine unatumia vifaa fulani, unatumia mikono yako. Wakati mwingine hali yako ya kike imekuwa haipo tena, na wakati mwingine umekuwa unapitia mambo mengi ambayo si mambo ya kawaida. Mojawapo, wakati mwingine unajikuta unakuwa na hasira, unapenda kuwa katika hali ya upweke, na wakati mwingine unaweza ukachukia baadhi ya watu pasipokuwa na sababu ya msingi. Nataka nikueleze jambo la msingi sana kwamba hili jambo si jambo la mwilini kama unavyofikiria. Unaweza kaona kama ni jambo la kawaida, lakini hii ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Hili ni pepo limekuvaa kabisa, na pepo hili lina madhara yake. Kati ya madhara yake mojawapo ni kukuzuia ushindwe kuwa na ndoa au ushindwe kuwa na furaha katika ndoa. Na watu wengi ambao wako kwenye shida hii, manake akipata mwanaume, mwanaume hawezi kumridhisha. Yaani bado utajikuta ni kama kuna mahali hujafika sawa sawa. Kwa hiyo utajikuta tena unakuwa mtumwa wa jambo hili. Unahitaji upate upweke, upate faragha, uendelee na jambo hilo. Na utakuwa mtumwa wa kuangalia video zenye ushawishi wa kusogeza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo utajikuta umekuwa mtumwa sasa wa jambo hili. Na kuna sumu kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwanza inaua nguvu za kiroho. Utakuwa huwezi kuomba vizuri. Utakuwa ukiomba unasikia kama kuna ukuta umekuja mbele yako. Mahusiano yako wewe na Mungu yatapungua kwa kiwango kikubwa au yamekwisha kupungua kwa kiwango kikubwa. Lakini utajikuta ni mtu ambaye unajiamini tu mbele za watu, lakini ndani yako kuna hofu ambayo imekujaa. Na kuna wakati mwingine utaona baadhi ya wanaume wakija kwako hawakai, na hata wakikaa basi hakuna mtu ambaye anakuja kwa ajili ya lengo la ndoa. Na kama uko kwenye ndoa basi utakuwa na magomvi ya mara kwa mara na mwenza wako, lakini pia hakutakuwa na furaha ile ya ndoa ambayo inatakiwa. Na mtu wa namna hii mara nyingi pia katika ulimwengu wa roho anakuwa na jini mahaba ambaye anakuwa anampelekea aweze kuwa ni mtu wa namna hii. Na hilo jini mahaba kazi yake ni kukufanya uweze kuwa kwenye teso hilo. Na wakati mwingine mtu wa namna hii unaweza ukajikuta unaota ndoto unakutana na wanawake wenzio kihisia kabisa, au unapenda kugusa maeneo ya wanawake wenzio, kwa sababu sio wewe, ni pepo ambalo limekaa ndani yako na linakupa ushawishi huo au msukumo huo. Unahitaji maombi ili uweze kufunguliwa kwenye jambo hilo. Jambo la kwanza kabisa nitakiwa ukatae na ujue kwamba hili ni tatizo. Lakini pia uingie agano na Mungu wako kwamba hautarudia tena jambo hili. Jambo hili lina ushawishi mkubwa. Unaweza ukasema umeacha, ukakaa baada ya muda ukarudi tena kwa spidi kubwa kuliko ile ya kwanza. Unahitaji kuamua ndani ya moyo na unahitaji kujua kwamba hili ni tatizo, na kama ni tatizo, msaada unapatikana wewe mwenyewe kwanza ukiamua, kwa sababu ni jambo ambalo liko ndani ya maisha yako, ni jambo ambalo linakusumbua wewe mwenyewe, na wakati mwingine ni siri, hakuna mtu anayeweza kujua, hakuna mtu anaweza kufahamu, kwa sababu ni jambo lako la sirini na ni pigo au teso ambalo linakutesa. Wakati mwingine unaweza kuwa na nafasi fulani kanisani au kwenye uongozi fulani, lakini ni jaribu lako, ni pigo lako, linakutesa, linakuumiza. Unaona kawaida na unaona ni starehe, lakini baada ya kumaliza unasikia kujutia. Unasema no, nimefanya nini? Unasikia kabisa wewe una hatia wewe na Mungu wako. Adui asiweke nguvu kubwa katika maisha yako ikiwa umekutana na neno hili. Mungu anakupenda, Kristo Yesu anakuita na anakwambia hiyo ni dhambi, na huo ni ukuta wa kiroho unaokuzuia wewe kuwasiliana na Mungu, unaokuzuia wewe kuinuka na kukua kiroho. Lakini pia jambo hili huwa linazuia baraka nyingi, linafunga baraka nyingi, na linaweza likakupishanisha na watu sahihi katika maisha yako. Nataka nikuombee alafu ukiri maneno haya. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaomba unisaidie. Ninajutia kwa matendo niliyoyafanya, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, nimechoka kuwa mtumwa wa zinaa hii. Ninaomba unisaidie, ninaomba unitetee, ninaomba uniepushe. Ee Bwana Yesu, hili pepo lililonivaa ninalikataa, hili jini lililonivaa ninalikataa katika jina la Yesu. Ewe shetani unayenitawala, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu.
Niachie kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia ufahamu wangu, achia mwili wangu, achia mawazo yangu. Nimekujua wewe ni muongo, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya zinaa, ninakataa utumwa wa zinaa katika jina la Yesu. Achia ndoa yangu, achia kibali changu kwa jina la Yesu. Wakati nakuombea sasa, sogea karibu na sauti hii, sogea karibu na sauti hii sasa, alafu pia jiguse kidole kile kidogo, kitoka kile kidogo kinachofuatia ambacho mara nyingi huwa kinavikwa pete. Kidole hicho kinawakilisha ndoa katika ulimwengu wa roho na kinawakilisha mume ambaye yupo katika ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu, mwanamke huyu ameinua imani yake, amegusa kidole hichi, ishara ya kujiambatanisha nami katika maombi. Nami kama mtumishi wako ninajua huyu ni pepo amekaa ndani yake. Ninatamka kuanzia sasa aanze kuchemka. Natamka kuanzia sasa aanze kuchemka. Ewe pepo uliyekaa ndani ya mwili huu, ewe pepo uliyekaa kwenye kiuno hicho, ewe pepo uliyekaa sehemu hiyo, ninakulipua kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza, tamaa iliyokaa sehemu za siri, na ilipua kwa jina la Yesu. Napiga hiyo madhabahu, napiga hiyo roho ya giza, ikuachie kuanzia sasa. Ewe jini, lipuka kwa jina la Yesu. Ewe tamaa uliyekaa kwenye macho, ewe roho ya giza na ushawishi, toka kwa jina la Yesu. Na kutenga na hiyo roho ya giza, na kutenga na mawazo mabaya, na kutenga na huo uchafu ambao unakufuatilia mara kwa mara, uliokaa ndani yako, ambao umeona kwamba ndio sehemu ya maisha yako na limekuwa ni teso ambao liko katika maisha yako muda mrefu. Nalipua hiyo madhabahu, nalipua hilo teso, nalipua hiyo shida, ikuachie kuanzia sasa. Toka we tamaa, toka we tamaa, toka we tamaa, ewe tamaa ya giza, ewe tamaa ya zinaa, ondoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mawazo machafu yaliyokaa ndani yako, roho ya uharibifu iliyokaa ndani yako, achia kuanzia sasa, achia kwa jina la Yesu. Na hizo ndoto za giza na hayo mawazo ya giza yaliyo katika ulimwengu wa roho yakuachie. Ewe jini mahaba, acha, ondoka, toka, mwachie mtu huyu, hauna mamlaka hapa, sio pako. Ninakufukuza kwa jina la Yesu. Rudi kwa aliyekutuma, toka kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka. Achia mwili huu, nyongwa kwa jina la Yesu, finyangwa kwa jina la Yesu, pondwa. Natuma malaika saba waje mahali hapo, waponde hiyo madhabahu, waponde hayo majini, waponde hayo mapepo. Kamatwa, kamatwa, viringishwa, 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 lipuliwa, lipuliwa, lipuliwa kwa jina la Yesu. Nalipua hizo madhabahu, nalipua hayo mapepo, nalipua hiyo mikataba, nalipua hayo maagano ya kuachie kuanzia sasa. Maagano yote ya giza, roho za uharibifu zote, majini yote ya kuachie kwa jina la Yesu. Tamaa kwenye macho, mawazo mabaya, fikra mbaya, upenzi wa kuangalia video ambazo zinakuchochea kwenye uharibifu, naondoa hiyo tamaa, naondoa mawazo mabaya ya kuachie kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Unaweza kurudia tena maombi haya yakakusaidia zaidi. Unatamani wasiliane nami, wasiliane nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwa skrini yako. Unatamani uachie sadaka yako ya ufungulivu ya hiari, achilia kwa namba iliyoandikwa sadaka au namba hii iliyoandikwa WhatsApp. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Unaweza kaendelea kupokea maombi mengine kwa njia ya mtandao. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Dawa, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki